Kata. Limbaro andarababa.
Ilalalo sindarabo. Thank you, Lord. Shakata. Irabos. Thank you, Jesus. Shatabaraba.
Shadabaraba. Rekete barabayatayo. Shegebela labayatanos. Ilalata na baradosatai. Eliababababos. Shagarabarabayada. Edabararosindaba. Ilabaratande. Kikakatabayada. Shigadabaragaroskatai. Rakatakatelaba. Shidabarados. Rabababarares. Reketekataya. Sharabaraboskatai. Abalos. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Bless your name. Thank you, Lord. Arabos. Lift up the voice. Shikatoka parada.
Thank you, Holy Spirit.
Thank you, Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Piga zaidi makofi mengi. Piga zaidi makofi mengi.
Paza haleluya. Wewe uliyekuja siye unayetoka kwa jina la Yesu.
Sijali ulikuja kujaje hapa. Hapa ni mahali pa matengenezo. This is a camp. This is a camp.
Babake ni nani? Where is he coming from? Nimekuja kumwombea mtu fulani usiku wa leo. Chombo hiki kinakuwa ni chombo chako cha utambulisho. Patakuwa ni mahali pako pa kuvukia. In the name of Jesus Christ. Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Piga zaidi makofi mengi ya shangwe. Tafadhali naomba tukae.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kipekee kabisa naomba wapige makofi na kila mmoja hapa.
Pigia makofi zaidi tafadhali.
Wanafanya kazi nzuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya mahusiano ambayo Mungu amenipa na sehemu ya viongozi wa jumuiya hii ya USCF, ambapo kwanza kupitia mtumishi wa Mungu Brother Hans.
Katibu na jopo zima la uongozi la USCF. Nichukue fursa hii kuwapongezeni, mnafanya kazi kubwa hapa. Mengi hayafanyiki hivi. Kuna kitu mnakitengeneza. Mungu anapotaka kuinua kizazi, atazungumza na mtu mmoja, ataweka mzigo ndani ya mtu mmoja, na huo mzigo ndani ya mtu mmoja hautaondoka mpaka Mungu ameweka mzigo huu kwa viongozi. Na huu mzigo sio mzigo wa kawaida. Sikiliza, unaweza kadhani kwamba tumekuja kwenye prayer camp. No, umekuja kutengeneza maandalizi ya miaka 30 ijayo. Na Yesu alienda mahali kwa siku 40 kufunga. Maandiko yanatuambia alichorudi nacho kilimpeleka miaka mitatu na nusu. That's 40 days. 40 days against almost 1000 days. Mungu alikuwa anamwandaa. Na hiyo hamu yako ya kuwepo hapo siku leo, hiyo hamu yako ya kuomba, kuna kitu cha kiungu ambacho Mungu amekiandaa. Cha sasa na kinachofuata kinakutegemea wewe. Na ndio maana inakupasa ujiandae vizuri. Niko hapa kumtamkia mtu fulani ambaye amedumaa mahali fulani kwa muda mrefu, inuka na uangaze. Na uangaze. Nasema inuka na uangaze. Mahali popote ulipokamatwa, ninakuamrisha inuka na uangaze. Nasema inuka na uangaze katika jina la Yesu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Seminar hii pia inarushwa live, prayer camp hii kutoka asubuhi nilipokuwepo, mafundisho ya mazuri ya Pastor Eli Mwasenga, mafundisho pia mtumishi wa Mungu, naamini kwamba ilikuwa live pia, lakini hata sasa tuko live. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kupitia account ya Pastor Charles Prosperity au PST Charles Prosperity ya Facebook. So unaweza kunisaidia kushare hiyo link au kushare hiyo video katika magrupu yako mbalimbali kwa ajili ya watu wengi kupata mguso. Na kesho pia asubuhi tutakuwa pia na hii live sessions jioni mpaka tutakapomaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni kwa ruhusa ya viongozi wetu katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Now jioni ya leo Mungu tena nakubariki katika jina kuu la Yesu Kristo. Naomba niwapongeze kwa maombi mazito ambayo tumeyaomba mchana. Bwana Yesu asifiwe. Powerful prayers. Powerful prayers. Maombi yenye nguvu mno. Yale sio maombi ya kuombea chakula. Sio maombi ya wakati wa kula. No way. Yale sio maombi ya chakula cha mwilini. Ni maombi cha chakula cha miaka 40 ijayo. Mungu alimwambia Elia, inuka ule, maana safari ulionayo ni ndefu. Yale maombi ya kuwa ni maombi ya chakula cha mwili, my friend. Kuna mahali unaenda. Kuna upande unaenda. I tell you, ukitaka kujua mtu anaenda mbali kiasi gani, just angalia namna yake ya kuomba. Namna yake ya kuomba. Maombi yapo kwenye viwango mbalimbali. Lakini ukianza kumuona omba mchana, I tell you, kuna upande unaenda. Na miaka ya nyuma nilijua kwamba Mbeya kuna baridi sana. Nimekuja kugundua leo kumbe baridi. As unaona nilivyokuwa nimejitundika asubuhi koti. I tell you, jioni nikasema kwamba nikivaa tena hivi siwezi kwenda mbali. Why? Nimegundua kumbe baridi alitii dafu kwenye maombi. Vitu. Nimegundua ukiwa muombaji kuna vitu vinaanza kuyeyuka yeyuka. Baridi na kimbia kimbia. Why? Kwa sababu kipindi unaomba kuna some fire you are generating. Kuna fire you are generating.
Kuna moto unawasha, na ninakuombea jioni ya ukakae miaka 40 ijayo katika jina la Yesu. Mtu fulani sema amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mbegu mnayoipanda, so much proud. Bwana Yesu, mtu anaweza kadhani kwamba hakuna anachokifanya. I tell you, as a man of God and as a spiritual person, I know where you're going. Kuna kipindi Hans, unaweza ukafanya vitu afu usijue kwa nini unafanya. Nakumbuka vipindi ambavyo moyo wangu ulikuwa unapenda maombi, unatamani maombi. Nakumbuka vipindi ambavyo sitaki kingine chochote isipokuwa kanisa. God was preparing me. Mungu hawezi akatumia vitu vinyonge, vitu visivyo, vitu ambavyo vimechoka choka na kusukwa, vitu ambavyo vimeundwa. Mungu amekuleta hapa sasa. Ninamuona
Ambaye atatrend kwenye taifa hili katika jina la Yesu. Nasema utatrend kwenye taifa hili katika jina la Yesu. You are trending in this nation in the name of Jesus Christ.
Kila kitu kina mwanzo, na mwanzo wa kila kitu lazima international standards. International standard. International standard.
Someone from here, you are going to blow the nation. Unaenda kuipuliza ni taifa
katika jina kuu la Yesu Kristo. Piga Bwana makofi mengi na matuka tafadhali. Sauti tafadhali, nisaidie sauti kidogo. Nisaidie sauti kidogo tafadhali. Nisitumie nguvu nyingi. Nisaidie sauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tunaangalia somo ambalo litakalotusaidia sana. Channel ya na nguvu ya maono katika kesho, lakini jioni ya leo ninazungumzia somo ambalo ni la kimatendo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Dealing with evil, misingi ya uovu. Foundations. Naomba nianze kwa kusema kwamba matatizo ya watu wengi chanzo chake ni misingi. Changamoto za watu, na I will try to be very brief ili mkapate muda wa kudigest haya ambayo mmejifunza leo kutwa nzima, mkapate muda wa kupata rest somehow kwa ajili ya kesho. So I will try to be very brief tonight. Kushughulika na misingi ya uovu. Now, kila maisha yenye matokeo yana misingi. Kila maisha yenye matokeo yana msingi. Hakunaga maisha yenye impact ambayo hayana misingi. Kila maisha yenye matokeo chanya, kila maisha yenye matokeo mazuri yana misingi yake. Na ndio maana maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha sema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? If the foundations be destroyed, what can the righteous do? As powerful as a righteous is, he can do nothing with a broken foundation. Msingi ulioharibika unasababisha maisha kuharibika. Msingi ulioharibika unamfanya mtu ambaye alikusudiwa kuwa na matokeo makubwa asiwe na chochote kile. Watu wengi leo maisha wanayoishi yamechangiwa na misingi walionayo. Msingi wako unaamua matokeo yako, your foundation. Na ndio maana Mungu kwa mpango wake amekuandalia hii platform au kutengeneza msingi au Kurekebisha msingi au kuweka upya msingi kwa ajili ya maisha yako. Mwenye haki aweza katia dafu kufanya chochote akiwa na msingi ulioharibika. Mwenye haki aweza kawa na matokeo makubwa akiwa na msingi ulioharibika. Sikiliza, potentially matokeo, potentially, yani your package vile ulitengenezwa ili ulete matokeo makubwa. Hakuna mtu aliyeumbwa kwa bahati mbaya. Hakuna mtu aliyeumbwa ili awe misfit juu ya nchi. Mahali ulikozaliwa, mahali ulikopitia, kuna amua utakachoonyesha kwenye maisha. Na ndio maana the subject of foundations cannot be overemphasized, kwa sababu msingi wake na umuhimu wake ni umuhimu sana. Mtu fulani alisema your habitations determines your habits. Yaani kwamba uko vile kama unakotokea. Misingi yako inaamua matendo yako. Misingi yako inaamua reaction zako. Misingi yako inaamua mitazamo yako. Misingi yako huamua matarajio yako. So ulivyo leo inategemea sana msingi wako ukoje. Ukitaka kurekebisha kesho yako, rekebisha msingi wako. Uwezo unao, nguvu unazo, lakini nini kimekuweka mahali pamoja? Ni msingi. Yakobo anazungumza kwa habari ya mwanaye Ruben. Fikiri kwenye kitabu cha Mwanzo sura 49 tunasomea hapo. Asema Ruben, wewe ni mwanangu wa kwanza, mwanzo wa nguvu zangu. Asema lakini umekosa discipline.
Yes.
Umekosa discipline. Kwa hiyo anasema kwamba hautakuwa mkuu. Angalia kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 3 tafadhali. Unaweza kusomea?
Mwanzo 49 mstari wa 3 Biblia inasema, Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza,
Yes. Ruben u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu,
nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu,
umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu,
umeruka mpaka kama maji,
umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu,
basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako,
kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako,
ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu.
ukakitia unajisi. We Ruben ulikipandia kitanda changu. Now unaweza kuona potentiality ya Ruben. Maandiko yanasema Ruben ana potentials. Potential yake ya kwanza ni uzaliwa wake wa kwanza. Na Yakobo hapo anatueleza faida za kuwa mzaliwa wa kwanza. Anasema kwamba Ruben, umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu. Maana ni kwamba Ruben, you are my replica. You are my replica. Wewe ndio durufu yangu. Wewe ndiye photocopy yangu. Anasema kwamba Ruben, umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Anasema potentially umewapita wengi kwa ukuu na kwa nguvu. Anasema lakini kwa sababu umeruka mpaka, basi usiwe na ukuu.
Ukuu.
Kuna kitu ambacho Ruben alikuwa anatarajiwa kufanya. Kuna jambo ambacho Ruben alitegemewa kuwa, lakini kuna jambo alilifanya ambalo lilidefile foundation yake. Maandiko yanasema pamoja na potentiality ulio nayo, uwezo ulio nao, hautakuwa mkuu. Kwa nini? Ulikosa nidhamu.
Nimekuja kuambia mtu fulani, uwezo ukipimwa kwenye uwezo, nyumba, familia yenu ni ya watu wenye uwezo, lakini ukiangalia matokeo hayafanani na uwezo mlionao. Wengi mnafanya kazi kubwa, lakini matokeo mnayoyaona ni hafifu. Now, matatizo ya watu wengi, you can trace them in their foundations. Wengi wanaishi misingi yao. Wengi wapo kwenye uhalisi wa misingi yao. Na ndio maana usiku wa leo kila msingi mbovu utarekebishwa.
Amen.
Na kila hali ambayo umeikifu itabadilika.
Amen.
Mungu atageuza misingi yako katika jina la Yesu.
Sikiliza, misingi iliyoharibika inaweza kutengenezwa. Misingi iliyoharibika inaweza kutengenezwa. Usiku wa leo unatengenezewa misingi mpya katika jina la Yesu. Now, misingi ni kitu gani? What is a foundation? Nini misingi? Nini maana ya misingi? Msingi ni sehemu iliyojificha inayoshikilia jengo nzima. Tuko na mainjinia hapa, sio? Wangapi nafahamu misingi? Bwana Yesu asifiwe. Msingi, wangapi nafahamu msingi tafadhali? Usiponyosha mkono, usipojua mimi nitaacha kufundisha. Wangapi nafahamu msingi? Msingi wa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wangapi hawajui misingi hapa? Misingi ya nyumba. Ningeenda shuleni chuoni kwenu nikaomba, jamani, huyu jamaa aanze kusoma business administration. Bwana Yesu asifiwe. Now, hakunaga engineer asiyojua msingi. Na msingi ni sehemu iliyojificha inayoshikilia jengo. Mara nyingi haionekani, lakini kinachobebwa na huo msingi lazima kionekane. Msingi ni vile vitu vilivyojificha vinavyobeba au vinavyosponsor tabia, vinavyosponsor mwenendo, vinavyosponsor jengo zima la maisha yako. Wewe na mimi ni jengo, lakini majengo haya yana misingi yake, na hii misingi lazima ishughulikiwe ili kuwa na uhakika na jengo husika. Maisha yako yana misingi. So msingi ni sehemu iliyojificha ambayo inashikilia jengo zima. Namba mbili, msingi wa mwanadamu ni asili yake. Msingi ni asili, is your nature. Msingi pia manake ni ukoo wa wahenga wake. Msingi wa mtu ni mababu zake, asili yake, yani maisha yake yaliyopita. Unatokea wapi? Nini asili yako? Sikiliza, no matter what you do, your foundation speaks a lot. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 tunaona Sauli amepakwa mafuta na mambo makubwa. Badala ya watu kushangaa matokeo, watu wanauliza msingi wa Sauli ni nini? Huyu Sauli anatokea wapi? Isije ikawa ni bomu ambayo itakalopasuka kesho. Where is Saul coming from? Sauli anatokea wapi? Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli wa kwanza sura ya 10. Angalia. Now, asema ndipo Samueli, mstari wa kwanza. Yes.
Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta.
Na mstari wa 7.
Mstari wa 7 Biblia inasema, basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
Fanya kama unavyo. Yes.
Nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgali, nami angalia, nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa.
Na msoma mstari wa 9.
Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile.
Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 10 asema, basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye, kisha Roho wa Mungu akamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo kwamba tazama huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema, na baba yao ni nani? Na baba yao ni nani? Baba yake Sauli ni nani? Mbona anafanya kitu ambacho kiko kinyume na asili yake? Now, utakapokuwa tunaomba usiku wa leo, kuna mambo yataanza kubadilika kwenye familia yako.
Amen.
Naomba sikia mtu fulani akisema amen.
Amen.
Na walimjua Samueli kama mtaalamu wa kutafuta punda. This time wanamkuta Sauli, walimjua Sauli kama mtafuta punda, lakini this time wanamuona Sauli akitabiri. Wanamuuliza, kimempata nini Sauli? Utakapoondoka hapa baada ya kempu hii, watu wataulizana, nini kimekupata?
Amen.
Nini kimetokea maishani mwako?
Amen.
Na mbona unachokifanya ni tofauti na asili ya baba yako?
Amen.
Kwa nini? Utajikuta mambo uliyozoea kuyafanya kiu yake inapotea.
Yes.
Mambo uliyozoea kuyafanya hamu ya kuyafanya inapotea. Naomba sikia amen kwa watu fulani.
Amen.
Naomba sikia amen kwa watu fulani.
Amen.
Maandiko yanatuambia watu wakamshangaa Sauli.
Wakasema, je, Sauli naye ni sehemu ya manabii? Mbona tunajua asili yake?
Na baba yake ni nani? Mbona yuko tofauti na asili aliyonayo? Tunajua hawa kina Benjamini ni watu wa kawaida, tunajua asili yao.
Lakini Mungu aliposhughulika na misingi ya Sauli, Sauli naye akawa sehemu ya mabilionaires. Mungu aliposhughulika na misingi ya Sauli, Sauli naye akawa sehemu ya wafalme.
Yes. Yes.
Mungu aliposhughulika na misingi ya Sauli, Sauli naye akaanza kutokeza kama jemedari.
Yes. Amen.
Kuna mtu fulani katikati yetu mahali hapa, utaibuka na kuwa mkuu katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Huwezi ukawa na matokeo usiposhughulika na misingi yako.
Yes.
Your foundations determines the real you. And until your foundation changes, your life can never change. Until your foundations are rectified, your life can never change. Usiku wa leo sema Baba.
Baba.
Sema Baba.
Baba.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Misingi yangu irekebishwe.
Misingi yangu Irekebishwe.
Misingi yangu itengenezwe.
Misingi yangu Itengenezwe.
Misingi yangu itengenezwe kwa upya.
Misingi yangu Itengenezwe kwa upya.
Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Niunde kwa upya.
Niunde kwa upya.
Tengeneze kwa upya.
Nitengeneze kwa upya.
Na unitangaze kwa upya.
Na unitangaze kwa upya.
Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Rebrand me and introduce me.
Rebrand And introduce me.
Sema niunde kwa upya.
Niunde kwa upya.
Nitangaze kwa upya.
Nitangaze kwa upya.
Katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Kuna vitu watu wanakujua navyo kwa sababu ya misingi ulionayo.
Yes.
Na ukitaka matokeo yanayoshikika, lazima wanachokijua kianze kuwa tofauti na unachoanza kukitenda.
Yes.
Ukiendelea kufanya mambo yale yale, kabila, watu wa mkoa fulani ndiyo inayoamua asili ya mtu, msingi wa mtu. Na ndio maana unaweza kumkuta tu mtu anatembea barabarani na ukamuuliza, wewe Masai? Why? Kuna asili anaionyesha waziwazi. Kuna asili inaonekana kwake waziwazi. Kuna mambo ambayo Huwezi ukajificha nayo, yanaonekana waziwazi. Kwenye kitabu cha Isaya 58 anasema wala usijifiche na mtu mwenye damu moja pamoja nawe.
Yes.
Mwenye damu moja nawe, mwenye asili moja nawe. Maana yake ni kwamba maandiko yanafahamu sio kitu rahisi kwamba mtu ambaye mwenye asili moja na wewe ukawa tofauti naye. You will always attract what is of you. Utavutia tu vile ambavyo ni vya kwenu. Mambo ambayo yametokea kwenye familia, yametokea kwenye koo, ndio sababu kwa nini watu wengi hawajaenda mbele. Now Gideon alikuwa ni mtu ambaye amekusudiwa kufanya mambo makubwa sana kwenye kizazi chake, lakini kilichomsababisha baki mahali pamoja ni misingi aliyonayo, misingi aliyozaliwa nayo, mambo aliyokuwa nayo. Na ndio maana kabla Mungu hajamtumia Gideoni, alimwambia kwanza abomoe madhabahu za baba yake na ajenge madhabahu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu inajenga uasili wa mtu, unajenga chanzo cha mtu. So maisha kina Gideoni yalibaki yamefungwa kwa sababu madhabahu haikuvunjwa. Madhabahu ilibaki kama ilivyo, lakini madhabahu iliporekebishwa, misingi iliporekebishwa, Gideon anaibuka kama jemedari. Nimesema hapa potentially, kiasili, kiuwezo, you are a mighty man of valor. We ni mtu hodari wa vita. We ni mtu ambaye una uwezo wa kupindua hii dunia. Huo uwezo uko ndani yako.
Yes.
Lakini nini kimekufunga? Nini kimekukamata? Ni asili. Na hiyo asili isiposhughulikiwa, huo mtazamo wa asili usiposhughulikiwa, utaendelea kufanya mambo yale yale, utaendelea kwenda na vitu vile vile, utaendelea kuyaona mambo namna ile ile. Gideoni aliendelea kujiona kama mtu mdogo kwa sababu ya misingi. Kuna mambo wamekuzungumza, wamekuambia kwenye masikio ambayo ndiyo yanayobeba asili ya maisha yako. Kuna vitu ambavyo vimebeba uasili wako, labda ni maneno ulioambiwa toka utotoni, labda ni maisha uliyoishi toka utotoni, na maisha hayo yanatengeneza pattern ya maisha, yanatengeneza mwenendo wa maisha. Na ndio maana kuna vitu ambavyo you just do them naturally. Why? Because of your nature. Sikiliza, uhitaji kumfundisha mbwa kubweka kwa sababu ya asili yake atabweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakiwi kumfundisha nyoka kutembea, asili yake inamfundisha kutembea. Uwezi ukamfundisha ndege kupaa, asili yake inamfanya apae, asili yake. Na ndio maana kuna mambo ambayo uhitaji kwenda shule, asili. Your source, your foundation determines your actions. Misingi yako inaamua matendo yako. Na ndio maana uko vile vile, unatenda vile vile kama baba alivyo. Na ukitaka kuona matokeo tofauti, matokeo yanayoshikika, you must break the foundation of the old. Misingi iliyoweka watu mahali pamoja isiposhughulikiwa, imejiandaa pia kukuweka wewe mahali hapo hapo. Misingi iliyowakamata watu kwenye ukoo wenu, misingi iliyowafanya manabii wakubwa kwenye familia waishie kuwa walevi, isiposhughulikiwa imejiandaa na yenyewe pia kukufanya hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Now, misingi isiposhughulikiwa inapewa tu uwezo zaidi wa kuendelea kufanya mambo mabaya zaidi. But when the foundations inapokuwa imeshughulikiwa kiungu, utagundua kwamba mambo yanaanza kuwa na sura mpya.
Vitu vinaanza kuwa na migeuko. Why? The foundation has been taken care of. Sema Baba, kwa jina la Yesu, chochote kisichoonekana kinacholazimisha mambo kuonekana maishani mwangu, mambo mabaya
Baba, kwa jina la Yesu, chochote kisichoonekana kinacholazimisha mambo kuonekana maisha,
Mambo mabaya iliyopo kwenye ukoo, mamlaka ya jina la Yesu, siku ya leo rekebisha misingi, rekebisha misingi, rekebisha misingi.
yaliyopo kwenye ukoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, siku ya leo ninarekebisha misingi, narekebisha misingi, narekebisha misingi. Rapatande ribasaya shempatabayalabasaya reketenda balaluskataya, kwa jina la Yesu, lift up your voice and pray.
Parados Aba Japaparo Rika Paparo Rika Paparo Rika Papaparosa Rita Tatayamane Rako Koshabarosa Riko Kote Pada Jagapane Maya Eko Koria Mando Reko Kode Baria Reko Koshabarosa Pakaria Mane Rasagarosha Riko Koria Mando Koria Basaka Jakata Paradosa Rekete Paradosi Ripaka Jabarosi Rakakaria Mando Zagarosi Ripakaria Mando Saka Repoko Paradosi.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Naomba tukae tafadhali. Na msingi wako ni sawa na mzizi wako. Msingi wako, naomba tukae tafadhali. Msingi wako ni sawa na mzizi wako. Mzizi wako ndio mwanzo wako. That is your source. Na kila mtu ana msingi wake. Na kwenye maisha haya, msingi usiposhughulikiwa utaenda kulingana msingi ulivyo. Tuna ma civil engineers hapa. Bwana Yesu asifiwe. Now kila kitu kinategemea msingi. Kila kitu kinategemea msingi. Msingi wa jengo, msingi wa daraja, msingi wa barabara ndio utakaoamua hiyo barabara itapitisha mizigo ya uzito gani. Mtu aliyotengeneza, aliyo design barabara husika, anayeamua jengo liende gorofa ngapi ni msingi, ni mtu aliye design msingi na kujenga msingi. So msingi ndio unaoamua ziende gorofa 5 juu. Msingi uwezi ukaenda zaidi na uimara wa misingi yako. So once your foundations are faulty, misingi yako inapokuwa imeharibika, misingi yako inapokuwa imechezewa, misingi yako inapokuwa haiko capable kubeba vitu vikubwa, at the end of the day people crashes. Na ndio maana kama mtumishi wa Mungu lazima ujifunze kuchimba msingi wako uende deep zaidi. Ingiza msingi wako uende chini zaidi. Kwa nini? Anytime unapobeba mizigo mizito inayozidi msingi wako, unaanza kucrash. Kwa nini watumishi wa Mungu leo wengi wamecrash? Ni kwa sababu hawakuweka msingi wa wanachokibeba. Kwamba misingi yao ilikuwa ni ya watu 20, sasa na watu 2000. Watu 2000 watamuumiza. Watu 2000 hana capacity nao. Uwezo wako wa baadaye zako, amua ubebaji wako, how much you can. Na ndio maana kama kuna kitu, Bwana Yesu asifiwe, huwezi kwenda zaidi ya misingi yako. Mwambie jirani yako, huwezi kwenda zaidi ya misingi yako. Mwambie jirani, huwezi kwenda zaidi ya misingi ulio nayo. Sema tena, huwezi kwenda zaidi na misingi yako. Na ndio maana kila mtu anapaswa kutengeneza msingi wa maisha yake. Unajua kwa nini mambo yanaendelea yalivyotokea kwa babu, yanaendelea kutokea kwa mtoto, yanaendelea kutokea kwa mjukuu? Ni kwa sababu msingi haujashughulikiwa. Mambo yataendelea kutokea vile vile.
Kazi kwako kwa sababu msingi haujashughulikiwa. Kwa mfano, familia ambazo hazina msingi imara wa ndoa, yaani baba na mama hawana msingi mzuri wa ndoa, wataathiri mtoto wao. Mtoto wao hataona faida ya ndoa, na mwisho wa siku ule mtazamo utamwathiri hata mtoto atakayemzaa. Mambo mengi tumerithishwa na watu waliokuwa na misingi. So mtu kama wewe, mtu kama mimi, aji kujua namna ya kujenga msingi kwa Mungu, namna ya kushughulikia misingi yetu mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu misingi yetu inaamua matendo yetu, misingi yetu inaamua uwezo wetu. Mahali popote palipo na msingi usio imara, maisha yapo mahali hayako imara, maisha hiyo ndoa hayako imara. Na ndio maana unashangaa leo binti anahangaika kwa imetokea kwake, kuna msingi upo ambao haujashughulikiwa, kuna mtazamo upo ambao umeendelezwa kwamba sisi kwetu tunafanyaga hivi, sisi kwetu, kabila letu sisi tunafanyaga hivi. That is a foundation. Na huo msingi kama una ubaya au kama una uovu, huo uovu utaurithi kwa kuiga. Anytime unapoanza kucopy and paste, unaanza kupata matokeo ya copying and pasting. Ninakuombea kwa jina la Yesu, hautakuwa mmoja wa hao. Msingi wako utakupeleka mbali, maisha yako yatakupeleka mbali katika jina la Yesu Kristo. Kuna msingi wa hatima, msingi wa ndoa, huduma yako, msingi wako ni nini? Na ndio maana I'm so much happy kwa hiki ambacho kinatendeka hapa. This is the foundation. Kuna jambo mnalijenga je vijana? I tell you, kuna misingi mnabomoa bomoa. Unajua wengi tunadhani kwamba tunabomoa misingi mibaya kwa ibada maalum. No. Nimegundua haya maombi ya mara kwa mara, Ans.
Yes sir.
Hii mifungo ya mara kwa mara, kuna vitu vinadondoka na vinaondoka.
Yes sir. Amen.
Mimi kuna mambo sikuwahi kuombeaga. Kuna vitu sikuwahi kuombeaga. Why? Maombi ya mara kwa mara, mifungo ya mara kwa mara, nikajigundua kumbe yaliyotokea kwa wazazi wangu yamekwisha piga kona, yamekwisha kimbia, hayaniwezi tena. Kwenye maombi tunajenga uwezo. Kwenye maombi tunajenga nguvu ya kukabiliana na kila nguvu za adui. So maombi ya mara kwa mara yanaharibu kila aina ya misingi isiyo na maana. So uhitaji ibada maalum, uhitaji ya misingi.
Yes.
Just utagundua kwamba mchana tulifundishwa na Pastor Eli, moja ya namna ambavyo Mungu anatengeneza watu wake ni kupitia maarifa, kupitia taarifa na kupitia observation.
Yes sir.
Mungu atakupatia sio taarifa. Labda msingi ulijengwa kupitia maneno au kupitia mambo fulani au kupitia fikra fulani, na zimejengeka kwenye ufahamu wa mtu. Imagine mtu tu mwanamume mkamilifu anasema mimi sijisikii kuitwa mwanamume. I don't feel like I'm a man. I'm a woman. Kwa nini?
Kuna kitu kimejengwa na hilo jambo lisiposhughulikiwa, Bwana Yesu asifiwe, shetani huwa ana test mitambo aone tutakachokifanya. So anaibuka tu mtu mmoja kwenye familia, mimi sijisikii kuwa mwanamke, mimi na mimi nataka kuolewa na mwanamume mwenzangu. Msiposhughulikia na kushughulikia kwa Yesu ni kumkemea, kushughulika na chanzo cha kile anachozungumza. Anayezungumza pale sio tu yeye, spirit yake. Kuna kitu kimepikwa kwenye spirit yake. Kimepikwaje? Kuna taarifa amezipata kwamba kwenye kizazi hiki you can choose to be a man or a woman. So anaamua kujibadilishia gender. Nini kimetokea? Taarifa, kwa sababu hapakuwa na taarifa zingine za kuondoa nguvu ya hizo taarifa, huyo mtu anajikuta kwamba anaendelea kwenye msingi ambao ni mbovu, and at the end of the day maisha ya mtu yameharibiwa.
Yes.
Nimekuja kumwambia mtu fulani leo, kila taarifa zilizoingia kwenye masikio ambazo sio sahihi, ambazo zimekufanya utende, umisbehave, zimekufanya uanze kutenda kama mtu wa ajabu.
Yes. Yes.
Siku ya leo tutakapokuwa tunaomba, kutakuwa na flushing out of those information
Yes. Yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu,
Baba, kwa jina la Yesu, chochote nilichosikia kilichojenga msingi fulani kwenye maisha yangu, chochote nilichoona
Chochote nilichosikia kilichojenga msingi fulani kwenye maisha yangu, chochote nilichoona
kilichojenga msingi fulani maishani mwangu, leo kwa damu ya Yesu na kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, leo kila taarifa, kila ufahamu, kila maarifa inaondoka leo katika jina la Yesu.
kilichojenga msingi fulani kwenye maisha yangu, leo kwa damu ya Yesu na kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, leo kila ufahamu, kila mahali naondoka leo katika jina la Yesu, inaharibiwa katika jina inaharibiwa katika jina la Yesu.
Inaharibiwa leo katika jina la Yesu. Inaharibiwa leo katika jina la Yesu. Lift up your voice, Paul ulipokaa, anza kuomba. Shada barada reketekata shana manabaradia rekatina balaba
Arababoshelebeliga bahateskiloda ekramanto lubahantelegina erakapara zokrebeligogo prakatayamandele kobradikebe
Shakapa Resa Babaja Reba Bodos Kapara
ikatora basata baba.
Rabakoria bagadishi elekoparatoshkelebeta erabababakoria baseketo ligabahashkelebetu alamadorogota ripakoria bragadia.
Jagaroro Oskoporolus Rikataranos Akakarados Skete parados Akaranos Kariandia Eke Jabaros Rikatarados Rakapaba.
Kila taarifa ambayo imejenga ngome kwenye fahamu zetu, tunaangusha kila ngome, tunaangusha kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu katika jina la Yesu. Kila taarifa, kila mtazamo ambao umegeuka kuwa ngome, ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ni kinyume na mpango wa Mungu juu ya maisha yetu, usiku wa leo tunaangusha kila ngome kwenye akili zetu, kwenye fahamu zetu ambazo zilijengwa kupitia yale ambayo tuliyaona, kupitia yale ambayo tuliyasikia, kupitia yale ambayo tulishirikishwa katika stori na watu wengine, katika jina la Yesu. Bwana, kila ngome iliyojitengeneza kwenye ufahamu wetu ambayo ni kinyume na mapenzi yako tulioipata kupitia mitandao ya kijamii, kupitia historia zetu, kupitia malezi yetu, kupitia mazingira tuliyokulia, katika jina la Yesu tunaangusha, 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 Jacob, Ko, Shalabaka, Rebago, Akagapago,
Lift up your voice and pray. Shada barabara. Tunaangusha leo, tunaangusha leo kila misingi mibovu, tunaangusha leo kila mawazo mabovu yanayojiinua juu ya elimu ya Kristo, tunaangusha leo leo. Raba Santa, neno lako nasema watoto hawatakufa kwa makosa ya baba zao, wala wa baba hawatakufa kwa makosa ya watoto wao, kwa jina la Yesu.
Sheleba. Yes, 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 yes.
Raba Sande ripataya jagabaraba, tunaangusha leo kila mawazo, kila matendo, kila fikra kwa jina la Yesu.
Yarababa, Jekaposia, Agoteko, Repa, Tele, Leto ya brokatoria, repakoto ye peketoya, shalosia badusi, kata ya badoya,
Atelidaba ekola papalaba lepokota papa likola mama andele kusha aleketele kodiaba la pape pekoske likola adile bagadia la papa tapaskebela ekole ketapaladeba ikola mama antekele kodia la pepe akole ketelia la pekeskobeladia ikota palata
Bara shele poto ya bagaba repokoria bagadi shalabotozepe repokoriaba shalepoto ribabadeba baba Baba, katika jina la Yesu tunateka nyara kila fikra ndani yetu, tunateka nyara kila fikra ndani yetu jina la Yesu. Kila fikra, kila fikra, kila jina la Yesu, kila mawazo, kila ufahamu, nyara upate kumtii Kristo katika jina la Yesu.
pokotepeladia ekeskobeliadamano lekushatali andama likola maantelizo libaraketaliadaba lekushatabaanelezoyabanda lekopepekobalia lipolasiataya lemekoshataya ekelemenosia
Mioyo yetu akili zetu zinamtii Kristo, hisia zetu zinamtii Kristo, mawazo yetu
Tunaangusha kila tunaangusha kila
Palada pepe lepeposkeladiaba
Baba, tunakushukuru.
andelezolia akusha rakose.
Kwa Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, msingi wowote mbovu uliowekwa kwa siri bila mimi kujua, kwa mamlaka jina la Yesu, unabomolewa leo, unabomolewa leo.
Kwa jina la Yesu, msingi wowote mbovu uliowekwa kwa siri bila mimi kujua, kwa mamlaka ya jina la Yesu, umebomolewa leo, unabomolewa leo.
Kila misingi ya giza, misingi ya matendo mabovu, misingi ya uzinzi, misingi ya kukataliwa, misingi ya dhambi.
Misingi ya giza, misingi ya matendo mabovu, misingi ya uzinzi, misingi ya kukataliwa, misingi ya dhambi, misingi ya aibu idondoke siku katika jina la Yesu.
Misingi ya aibu idondoke siku ya leo katika jina la Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi sana.
Thank you, Lord.
Naomba tukae tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwenye ile kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3, anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hilo ni swali. That is not a conclusion. Sawa? If the foundations be destroyed, what can a righteous do? Na nimekuja kujibu hilo swali jioni leo. Kwamba misingi ya haki anaweza kuitengeneza tena.
Amen.
Misingi ikiharibika, mwenye haki anaweza akairekebisha.
Yes.
Na that is, hiyo ndio advantage ya wokovu. Ulipozaliwa mara ya pili, advantage hiyo ni ya kurekebisha kila makosa. Maandiko yanasema na kila pando ambalo babangu wa mbinguni hakulipanda amepanda, that is not final.
Yes.
Misingi imeharibika kwenye familia, that is not final. I have the power and another foundation.
Yes.
Mungu ameniagiza, amekuagiza. Ukikuta vitu usivyovipenda kwenye familia, ng'oa. Mwambie jirani yako ng'oa.
Ngoa.
Mwambie jirani yako ng'oa.
Ngoa.
Ukiona kuna vitu vinaendelea kwenye familia na watoto wa Mungu wapo, ni kwa sababu watoto wa Mungu wamelala.
Lakini maadamu wapo,
Maandiko yanatuambia misingi ikiharibika, the future au tegemeo ni mwenye haki.
so when the righteous come to that broken foundation,
He can rebuild it again. Anaweza kajenga tena.
Amen.
Sikiliza, Mungu alimwambia Yeremia aende kwenye nyumba ya mfinyanzi na then kule akajifunze somo. Akamwambia Yeremia, kama Mfinyanzi awezavyo kufanya juu ya udongo, ndivyo mimi niwezavyo kufanya juu yako, na ndivyo wewe uwezavyo kufanya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alimwambia Yeremia, tazama nimekuweka juu ya mataifa ili kung'oa, ili kuharibu, ili kubomoa, na kisha kujenga.
Yes. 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 Yes.
So you have that authority and the mandate ya kujenga familia mpya kwenye ukoo wenu.
Amen.
Sikiliza, aliyeharibu msingi ni mwanadamu kama wewe. Tena yeye akumjua Mungu, wewe mjua Mungu. You can build your own foundation in that family.
Amen.
Kwamba kwenye familia hii
Yes.
Watu hawaoi au kuolewa anyhow. No. Ilipofika kwa Ibrahimu, Ibrahim could detect hata nani anatakiwa aoe Isaka. Isaka akwambia tu nenda katafute mke. No. Mungu anasema namjua Ibrahimu. Najua utata wa Ibrahimu. Ndio maana yake. Anasema kwamba atawalazimisha watoto wake wamfuate Bwana wake.
Yes.
Maana yake ni foundations of the family.
Amen.
Msingi wa Ibrahimu haukuwa mzuri eti. Msingi wa Ibrahimu haukuwa mzuri. Babake anaitwa Tera. Tera maana yake delay. Yes. Kakake alikuwa anaitwa Nahor. Nahor maana yake snoring. Mkoromaji. Jamaa alikuwa analala usingizi kweli kweli. Yaani jamaa ana miaka 40 lakini ana behave kama mtu ana miaka 15 hivi. Nahor ni mtu ambaye yuko nyuma ya wakati. Kuna watu wako nyuma ya wakati. Wako miaka 5 nyuma, miaka 20 nyuma. Nahor alikuwa ni mtu mchelewaji, kwa sababu kila wakati atakimbizana na muda, amechelewa, amechelewa kuamka. Kuna watu hapo ni mabingwa wa kuchelewa kuamka. Maandiko yanatuambia Ibrahim had to build another foundation. That is your advantage. Bingwa, mambo yakiendelea kuwepo kama kwa wazazi wako, wewe umefanya uzembe. Tumeelewana? Wewe unaweza kujenga msingi mwingine wa familia. Kwamba kwenye familia hii hapana anayeruhusiwa kuwa maskini. Kawaida kawaida.
Kwenye familia hii lazima atokee mbunge.
Yes. Yes.
Kwenye familia hii lazima uteuzi uje kwenye nyumba yetu.
Amen. Amen. Amen.
Inakuwa kwaje basi? Kwenye familia hakuna mwalimu mkuu, kwenye familia hakuna mtu yote mkuu.
Yes.
Kila mtu ni mtu wa kawaida. Sema no way.
No way.
Sema msingi mpya unajengwa, kwa sababu mimi ni mwenye haki.
Msingi mpya unajengwa. Sababu mimi ni mwenye haki.
Asa misingi ikiharibika, tutamwangalia mwenye haki atafanya nini. Atakachokifanya ndicho kitakachoendelea. Akiamua kulala kama Nahor, msingi ule wa ulioharibika utaendelea. Lakini akiamua kuamka kama Ibrahimu, ataweza kujenga msingi mwingine, na kizazi kijacho kitaanzia kwa Ibrahimu, sio kwa Nahor. Kita shanda mahata buskata.
Yes.
Kuna mtu fulani yuko mahali hapa kujenga msingi mwingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema Baba, mjenga misingi yuko hapa.
Baba, jenga misingi yuko.
Sema tena Baba, mjenga misingi ya vizazi, vizazi visivyoombaomba, vizazi vinavyomjua Bwana, yuko hapa leo.
Baba, jenga misingi, vizazi visivyo, vizazi kwa mimi
Nitumie mimi kujenga msingi mpya, nitumie mimi kujenga msingi mpya. Somebody lift up your voice and pray.
Shabaresota Rapakatoye peliko Shelobariko perika da askelemenda Erapakoria bragadi Elesose peite Ekabaroseke peliga Akabaroske peliga Erapakoria bagadia Baba, katika jina la Yesu, mjenga misingi mipya yuko hapa leo.
Sharabadawa.
Sheparosekete katoyebagado rapagotoyebeliga egabagotoyebele rapagotoyebragadia karabakoria bragadosa shalabroskelebelia ebakoria bragadi shelebenikoto sharabababababa eyabagotoyebradosko.
Ikakolepeketelekosadabagade likosata akelikatapalinama lekoshatelekostevelena lekoshataya ekilo rakosepekekelidaba rakopelekadiala ante limana aketilikalosepa rekusata agila bagudia lekopepiska palane likoshetala anema rapakatolepeleka rekosetaya anela lekopekeskolida remakatoshataya lakupepelekepela livotapaya misingi yetu rekosepelaia liko na maantelego rapakasataya rakosepele lepakabia antelizo lemashataya alizoba rapakadila ayayaya lekopepesela
Ninainua misingi ya vizazi vipya, ninainua misingi ya vizazi vingi, ninainua misingi ya vizazi vingi. Watu wangu wataitwa watu wenye kutengeneza mahali palipokuwa ukiwa. Ninainua misingi ya vizazi vingi katika jina la Yesu. Nainua misingi ya vizazi vingi katika familia yangu. Nainua misingi mipya ya vizazi vingi katika taifa langu katika jina la Yesu. Peperi rabagotoyebe
Kila msingi wa roho, kila msingi wa hala, kila msingi wa wazazi, ninajenga msingi, ninajenga msingi, ninajenga msingi.
Likotaya lasopetepelelaba likotepelinama rakotekekiahande likopaya lesiba.
Ni katika la Yesu
Kristo tumeomba.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Naomba tukae. Naomba tukae tafadhali. Na ndio maana maandiko yanasema ulimwengu wote unangoja kwa hamu.
Yes.
Familia nzima inangoja kwa hamu kudhihirika kwako.
Yes. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kudhihirika kwako kuna tumaini kubwa.
Amen.
Utakapoanza kuchukua hatamu, I tell you, kuna mambo ambayo ukujua kama naweza kutokea yatatokea.
Yes. Amen.
Na kuna mtu fulani hapo ataibuka.
Amen.
Na unajua huko juu ni kwepesi, huko juu kuko wazi mno.
Yes.
Juu kuko wazi mno.
Yes.
Mtu fulani fanya hivi. Oya. Ngoja, ngoja, ngoja.
Sema hey! Sema hey! Naomba tukae tafadhali.
Huko juu kuko wazi na kuna vitu. Fanya hivi, fanya hivi. Unakutana nini? Kuna vizuizi?
Yes.
Mara kibao sio? Fanya hivi.
Mwambie jirani tukutane juu.
Tukutane juu. Let us meet.
Mwambie jirani tukutane juu.
Tukutane juu.
Sema meet me above.
Meet me above.
Tuonane juu.
Tuonane juu.
Hili taifa lazima litanitambua.
Ili taifa lazima litanitambua.
Mpatie.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi, naomba tukae tafadhali.
Naomba tukae, naomba tukae, naomba tukae. Sikiliza. Sikiliza hili. Kama walitumwa kuloga familia, wewe umetumwa kutoka hapa kwenda kuibariki familia. Kama wao walikuwa na mandate
Yes, ya kuifanya familia iwe duni.
Yes.
Mimi na wewe tuna mandate ya kufanya familia zetu zijulikane.
Amen. Amen.
So waliojenga misingi mibovu ni yao.
Yes.
After me,
misingi mema inajengwa.
Amen.
No. Bwana Yesu.